Endeleza mwendelezo wa kipindi hiki ambacho tumekichagua kwamba tuweze kukizungumzia eko kwa ajili ya shangwe kwa kusamehewa. Tulisoma katika episodi ya kwanza, tulisoma Mathayo 18:15 mpaka 17, tukaonyeshwa na kuambiwa na Biblia kwamba ndugu akikukosea mwendee mara moja mara mbili, asipokusikia liendee kanisa, asipolisikia muone kama mpagani na mtoza ushuru. Tukasoma tena Waibrania 10:26 mpaka 27, ikatuambia na kutuonyesha kwamba maana kama tukifanya dhambi makusudi baada ya kupokea na ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Amen. Alafu 27 ikatuambia na kusema kwamba bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao. Unapofanya dhambi ya makusudi, umempinga Mungu tayari, umeupinga ukweli tayari. Sasa hakuna msamaha kwa huyu anayefanya dhambi ya makusudi, bali aitazamia, aingoje, aketi hapo akingoja hukumu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana atusaidie. Huo moto utakulamba, huo moto utakulamba wewe unayefanya dhambi ya makusudi, wewe unayerudilia dhambi kama mbwa anayerudilia matapikio. Jua moto umetayarishwa kwa ajili ya kukumeza usipojirekebisha na kubadilika. Hakika kama neno la Mungu lisemavyo, utaingia jehanamu wala hautapata msaada. Leo watu wanachezea msamaha, leo watu wanaichezea neema, wanaichezesha neema, lakini kuko siku neema itaisha. Amen. Bwana aliwahi kunifunulia ujumbe huo nikaufikisha kwa hili kundi kwamba angalia, kuna baki kakitambaa kadogo sana, huo ni msamaha. Ikifungwa basi neema itakuwa imekwisha. Ole wako wewe unayechezesha neema ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakuonya kwa jina la Yesu, acha kufanya dhambi ya makusudi, usije ukaulamba moto wa jehanamu. Tuende kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wake wa 25. Mathayo Mtakatifu sura 5 mstari wake wa 25. Neno la Mungu linasema likituambia na kutuonyesha namna twaweza kupatana na wale ambao wanatuhukumu wala wanaotushtaki, sio kwa uongo, sio kwa kupatikiza, bali kwa ukweli. Maana kuna wengine wanazushianaga tu makese na mambo ya upuuzi, ya ulaghai na upumbavu. Lakini kama ndugu yako hampatani kwa ukweli, nenda ukapatane naye. Biblia inatuambia ikisema, Mathayo sura 5 mstari wake wa 25 inasema hivi: patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani. Wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amen. 26 inasema, amini na kuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Hatari sana. Mwenzako anakuambia acha tupatane tu, tumalizane hapa nyumbani, tupatane tumalizane tu hapa kanisani, tumalizane kama wana wa baba mmoja, tumalizane kama wapendwa tunaoelekea kwa njia moja tu, yaani watu hawataki kupatana. Lakini neno la Mungu linasema, linatuonya, patana na yule mshtaki.
Wako kabla hajakufikisha mbele ya safari. Amen, amen, amen. Biblia imetuambia kwamba ati ndugu yako akikukosea kwa Mathayo 18:15 mpaka 17, ati mwenzako akikukosea ukimuonya akisikia, umepata ndugu. Asiposikia, juu kuna watu wenyewe wanakuaga na vichwa ngumu na masikio magumu. Asipokusikia muitie watu fulani wa kanisa, wa wapi, washauri. Asiposikia mumkamate kama vile mpagani na mtoza ushuru. Alafu hapa kwa Mathayo 5:25 inatuambiaje? Ati kwamba patana na yule mwenyewe iko na kushtaki, anakuambia mpendwa, hivi ambavyo nafanya sio vizuri, tunaweza kufikishana mbele ya safari, mbele ya mahakama, tunaweza kufikishana pabaya. Kumbe kabla hatujafikishana pabaya, acha tusahihishe haya mambo yetu, tuyamalize sisi wenyewe. Wewe unaweka kichwa nguvu, wewe unapandisha masikio kama ya sungura, yaani unaona ni mshupavu, ni mbabe. Biblia inasema hivi, hasa huyu mtu ambaye hataki kupatana na mshtaki mwenyewe, kuna muonyesha kwamba hili sio jema, hapa umefanya sio haki, ati kwamba usipofanya upesi kupatana na yule mshtaka wako wakati mkiwa pamoja njiani, wakati muko pamoja, yuko na kushauri na kukuonyesha, alafu sasa hatua atakayoichukua ukimshinda, ukionyesha yani ushupavu, akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Hiyo ndiyo hatua sasa. Unaona Biblia gisi naenda, wakanisani walishaonywana, tulishaambiwa kwa Mathayo 18, 15, 17, uende kanisani, uende kwa watu ambao watawashauri. Hapa inatuambia kwamba mshtaka mwenyewe yuko na kushtaka, anataka kuwa vizuri na wewe. Usifanye moyo mgumu, usishupaze shingo, usiwe kichwa ngumu. Ukikuwa kichwa ngumu atakupeleka kwa askari na hahukumiwi. Wengine wanasema oh, anabeba kesi kwa askari, huyu sio mlokole, sio mwenye dhambi. Ujue kwamba mbinguni kuna askari, ndiyo maana Bwana wa majeshi anaitwa Bwana wa majeshi. Sasa Mungu angeitwa Bwana wa majeshi, hakuna vita. Sasa jeshi ni nini? Sio askari, askari jeshi. Hapo uko napata ubumbuwazi, uko na kutoka. Kama uko wa kutolewa na ubumbuwazi kwa neno la Mungu, utakutoka kwa hili neno. Alafu Bwana anaitwa ni Bwana wa majeshi, askari jeshi. Alafu tunasikia neno la Mungu linatuambia kwamba malaika, kuna wakati vita ilitoka mbinguni kumtupa kumuondoa Lucifer, shetani mbinguni, ati kuko yule ambaye ni Michael, malaika Mikaeli, ati ndio mwenyewe anasimamia jeshi. Unasikia? Ndio maana sasa hivi tunavyoviishi hapa ulimwenguni, yani ni mfano hapa ulimwenguni tunayoyaishi ni mfano wa original iliyo mbinguni. Mbinguni kukafanyika vita, malaika wakafanyaje? Wakamtupa Lucifer. Yani hili jeshi tunalolisikia katika Biblia kwamba Bwana ni wa majeshi, Bwana wa majeshi. Mbinguni kuna jeshi. Ndiyo maana wakati wa vita tunaomba Bwana ututumie askari jeshi wa mbinguni watupiganie, watushindie. Alafu Bwana anasema uwatii wenye mamlaka. Ati Bwana akajiwa na wale ambao ni watoza ushuru wakamuuliza kivyao, waskari jeshi wakamuuliza kivyao. Bwana Yesu aliwajibu waskari namna gani? Rizikeni na mishahara yenu, yale ambayo bosi amekupangia uyatimize, urizike pia na mshahara wako, usinyanyase watu, usinyang'anye watu. Kumbe Yesu anajua kwamba waaskari wana kazi huku ulimwenguni kama walivyo na kazi huko juu mbinguni. Waliwahi kushuka kuwapigania wana wa Mungu. Amen. Na mpaka sasa huwa wanashuka kutupigania tunapokuwa vitani kwenye mashambulizi. Amen, amen. Alafu askari nao wanapewa namna wanaweza kujishika. Akikosea sasa ule mpangilio, hapo anahukumiwa na yeye. Amen. Lakini kuwa askari haijawa dhambi, na kwenda kwa askari haijawa dhambi.
Lakini usivamie eti kwa sababu nimeambiwa askari nipita naenda fanya kwanza jitihada, fanya hatua, patana kwanza na ule mwenyewe uko unatatizana naye. Asiposikia ukienda kwenye askari hujakosea hata kitu chochote pale. Hujafanya dhambi, lakini kwa dini ni dhambi, lakini mbele za Mungu hakuna dhambi. Lakini kwa wanaoongoza dini wanajua ukweli wa neno la Mungu, wanajua hata kama wanawaficha. Biblia inatuambia ya kwamba kabla hajakubeba kwenye kwa askari, jitahidi upatane naye, la sivyo eti atakubeba gerezani na utahakikisha umemlipa hata senti ile ya mwisho. Bwana Yesu atusaidie sana, ili kwamba wewe unayedanganya watu wa Mungu usije ukajifariji kwamba uko sahihi na uko unapotosha taifa la Mungu. Watu naona wanataka kuuana, wewe unawaacha, acha wauane tu. Watu wanataka wananyang'anyana maparsele, unasema mwachie tu vile vile. Hapana, haki yako itetei. Uhai ni wa Mungu, lakini aliweka wapasta wao wanaongoza kanisa, hata kama wanajivuruga, lakini kuko wengine wako wanaenenda sambamba na neno la Mungu. Bwana karuhusu wawe wajeshi, wawe wasimamizi wa jeshi, wawe Wakristo na wapasta. Bwana kaweka wawe wale wajaji. Tunaona wajaji wako pale. Je, kwamba hawafanyi kazi ya Mungu? Wanafanya kazi ya Mungu kama wataifanya kwa ukweli. Ndio maana wakati wanapoapishwa wajaji wanaweka Bible juu kama vile saini ya kuonyesha kwamba watafanya yaliyo ndani ya Bible, lakini wakifika kazini ulaghai mtupu unatendeka. Lakini sio wote, kuna wengine wanatembelea judgment ya kweli, wanajaji kwa ukweli bila rushwa, na wengine wanakula rushwa, na wengine wanapingamisha kese. Bwana tusaidie sana. Amen, amen. Bwana karuhusu pawe wa rais wa kulinda nchi, pawe na majeshi wa kulinda rais, pawe na majeshi wa kulinda nani? Wa kulinda wa raia. Ndio maana wakati Elisha alipokuwa mahali pale alikuwa na mtu wake karibu, Gehazi. Bwana tusaidie sana. Amen, amen, amen. Hapo tunapata mwangaza kwa mwenye anataka kuangaziwa na asiyetaka kuangaziwa kwa heri. Alafu neno la Mungu linatuambia, amini na kuambia, hutoki humo kwenye gereza atakapo kufikisha gerezani. Wewe usiyetaka kupatana na mshtaka wako, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mungu atusaidie sana. Washupavu wa mioyo, kwa herini huko. Mumelipata hili fundisho, tumelipata ili kwamba tujikosoe, tusiwe washupavu, tusiwe wenye kutenda dhambi za makusudi tukijifariji. Amen. Tuongeze neno la Mungu ambalo linatuonyesha namna msamaha wa Mungu unavyokuwa mwema kwetu. Tusome heri aliyesamehewa dhambi yake na hakuhesabiwa makosa yake. Tuangalie ile neno katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wake wa kwanza mpaka 2 na tutaruka 5. Zaburi 32:1 inasema hivi: heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. 2, heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Amen. Tusome 5 ya hii Zaburi 32. 5 inasema, nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri makosa yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Bwana tusaidie sana. Huyu ndiye mtu muheri anayeweka mambo yake wazi mbele za Mwenyezi Mungu na mbele ya yule aliyemkosea. Amen. Mpendwa, hakika nimekosea hapa. Juta, tubu, Usiishie kujuta tu. Kuna wengine wanajuta, wanasema naona aibu kuzungumuza. Zungumuza, maana kwa kinywa chako utapata rehema, au utakapoficha afichaye dhambi zake hatapata rehema ya Bwana. Lakini azikirie na kuzitubu dhambi, huyo atarehemiwa mara 100 kwa 100. Utakapozificha na kujistiri na kujifofile, utapata adhabu ya Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku utaishia jehanamu. Kumbe uwe mwepesi wa kutaka kusamehewa na Mwenyezi Mungu dhambi zako zote na maovu yako yote. Amen. Na Bwana hata hesabu ule upotovu ulioufanya mbele ukiutubu na kuuacha. Amen. 5 inatuambia, nalikujulisha dhambi yangu wala sikuficha upotovu wangu. Unafichaga upotovu wako? Unafichaga dhambi zako? Kuna wengine wanatubu, kweli mimi Mungu anisamehe kwa yote tu, kwa yote tu. Kweli Mungu anisamehe. Husamehewi ngo kwa yote tu, lakini wakati uliyatenda, uliyatenda yote wazi. Haukusema kwamba unayatenda tu kwa uficho. Eleza mambo yako yote uyatubu mbele za Mwenyezi Mungu. Usionee dhambi haya. Kama uliua mtu, sema jamani, natubu mbele za Mungu na mbele za watu, nimeua. Sio unatengeneza matengenezo ya kitapeli ya kiujanja eti kwamba nilitaka kuzini lakini sikuzini, munisamehe. Rohoni naenda eti nimesamehewa juu walisema tunakusamehe. Hupati msamaha ngo mbele za Mwenyezi Mungu. Ukiri uache dhambi yako wazi, ndivyo Biblia inatuambia, nalikujulisha dhambi yangu wala sikuficha upotovu wangu. Amen. Mwingine anatengeneza kiujanja ujanja, eti nilitaka kuiba, Mungu anisamehe kwa roho ya kutamani kuiba, lakini sikuiba. Lakini wewe ni mwizi, unajijua. Eti Mungu anisamehe kweli, ati nilitamani tu, Mungu anisamehe. Ulizini, sema nilizini. Wala usione aibu ya kutamka dhambi uliyoifanya. Wakati uliifanya haukujua utaaibika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine anaogopa nikitubu kwamba nilizini, mume wangu ataniacha, mke wangu ataniacha. Acha kuacha, lakini wewe umetubu, umesafisha roho yako. Amen. Amen, amen. Hata kama takuhukumu, gangi tena narudilia yale, inaona tu anaanza kunishakia shakia kwamba juu nilitubu, niliwezaga tubu kwamba nilizini. Sasa naona anaanza kunishakia shakia na mimi nilishakoma kwa ile dhambi, anaanza kunishakia shakia tena kwamba niko nikienda kwa fulani, manake ule gangi alitaka kurudilia tena ile dhambi yake, unairudilia tena kwa wengine. Wanafanyaga wengine wawe kama vile katika hali ya kutishika na waanze sasa kuwaza, basi kama iko nanishakia na siyafanyi, acha tu niende kuyafanya. Huyo ni shetani iko na kusukumia mwa hiyo. Wewe mwache, kama atakushakia bora wewe ulishaga tengeneza na ukaacha na ukakoma kwa hiyo dhambi. Hata kama atakushakia shakia, yeye atabakia na hizo mashaka mashaka yake. Mwenye mashaka hawezi kumfurahisha Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tusamehe na tuokoe hakika, kwa sababu hata kama atakushakia, naye ni mwanadamu, akiona haujabadilika, akiona vimacho vyako vingali vinatonoka tonoka kwa kuangalia angalia watu ambao wako katika hali mbaya, ni mwanadamu anaweza kukushakia. Lakini kama hata kuaminia, hata kama haushiriki ile dhambi, hautakuwa sasa mfungwa wa kwamba hautaongea na mwingine, hautashiriki na wengine, eti njoo asikushakie. Kama akifanya hivyo, wewe jiaminie wewe na roho yako, maana hamtaingia naye kwenye lango. Jilinde tu roho yako wewe. Amen. Naye na hayo mashaka yake atabakia hivyo hivyo, na kuko siku Mungu anaweza kumuokoa kama ni wa kuokoka, na kama sio wa kuokoka, mwache atakufa hivyo hivyo tu, maana wewe haukusimikwa hapo juu umkubalishe wala uwakubalishe watu. Amen. Yesu mwenyewe alikuja, hakukubalisha kila mtu, alikuja kufia ulimwengu, lakini wale walimwengu walimpiga na kumchoma mkuki. Aliwahubiria watu, hakuwafosi. Hakuwafosi. Alikuwa anawaambia wenyewe wanasikia, wanakubali. Wenyewe wanabaki na madini kwenye vichwa vyao, anawaacha hivyo hivyo. Anasema yeyote yule Baba aliyenikabidhi mkononi mwangu, eti sikumwacha hata mmoja yeyote aliyekabidhiwa na Baba yangu, isipokuwa ni yule mwana wa nini?
Bwana Yesu atusaidie sana. Je, uko mwana wa jehanamu? Uko katika hilo kundi la waasi? Rekebisha mambo ya moyo wako ili Bwana akusamehe. Amen. Nawe ulinisamehe, ukanisamehe upotovu wa dhambi zangu. Utasamehewa upotovu wa dhambi zako utakapoeleza dhambi zako kwa kinywa chako, utubu na ukiri na kuacha. Ndiyo dawa tu, na utapata msamaha wa dhambi zako. Mengineyo tu ni kupoteza muda. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atutie nguvu wapendwa. Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli sura 18 mstari wake wa 20. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno linasema likituambia Ezekieli 18 mstari wake wa 20 unasemaje? Neno linasema likituambia, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwana wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Bwana tusaidie sana. Wewe unayesema basi hivi na vile, kuna wengine wanafanya ujanja, wanasema okay, neno la Mungu linasema ya kwamba mwana kwamba laana zitaenda kwa kizazi cha tatu na cha nne. Ehe. Alafu anasema mimi sasa na ubabe wangu nitaenda kufanya maovu, lakini ujue kwamba kweli tunapata matokeo ya ile dhambi ya Adamu na Eva kwa kufa, lakini kuko ukombozi kwa damu ya Yesu. Amen. Ndio maana neno la Mungu limetuambia hapa ya kwamba ile roho yenyewe, ile roho ya ule mtu anayetenda dhambi, hiyo ndiyo itakufa, sio wote watakufa. Utaichukua hiyo laana wewe mwenyewe na faraja zako za uongo za ulaghai. Utaichukua laana ya hiyo dhambi yako wewe mwenyewe ng'o mpaka jehanamu. Ati roho itendayo dhambi hiyo ndiyo itakayokufa, na mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Mtu akikushakia na ulisha tubu na umeacha, ule uovu utakuwa juu yake yeye mwenyewe. Lakini usije ukajisifu eti nitabaki sasa nikimchenga chenga hivi. Uokoke kikweli kweli kikamilifu. Maana Biblia inasema hata ile entourage, ule ushahidi, ule umati unaowazunguka wa wingi wa mashahidi ukushuhudie huyu ni mwana wa Mungu. Hautakosa wale wa kukuchukia, wale wenye fitina watakaosema unamtetea lakini mimi ninajua dhambi zake. Hao hauwezi kuwabandua, walikuwepo tangu wakati wa Yesu. Maana walisema kwa Yesu kwamba huyu amekuja kutunyang'anya watu wetu. Huyu amekuja kuwapotosha watu wetu. Yesu akasema hata sasa kama hamuniamini, hamuwezi kuziamini, aminini basi hata hizi kazi ambazo ninazozitenda, Baba anazozitenda ndani yangu. Wale watu hawakosaki kwenye mafamilia, kwenye makanisa, kwenye madhehebu, kwenye yani nafasi zozote hautakosa wapingaji. Sababu wakikuamini wote, sasa tutakuwa tulishafika paradiso. Ndio maana unaona hata kwa government kuko grupe ya opposition na grupe yenyewe inatawala. Bila opposition hawa wanaotawala hawawezi kufanya mambo mema. Lakini wale wa opposition wanaposema wanakuwa kama vile wanawapushi wale wenyewe wako kwa uongozi, kwa utawala, waweze kufanya mambo mema kwa raia wao. Ndio maana opposition inakufanya wewe sasa, wale wenyewe wanajiopoze kwako, wanakufanya umtafute Mungu, wanakufanya uweke jitihada kwa kutenda mema. Lakini usitende mema kwa sababu ya kuonyesha watu. Weka mema pale uyatende kwa sababu ya kumfurahisha Mungu.
Kwa sababu haujaokolewa juu ya mume wako wala juu ya mke wako wala juu ya watu. Hapana, umeokolewa wewe kama wewe. Amen, amen, amen. Ndio maana katika maisha yetu ya kila siku tujizoeze kutenda yaliyo mema kwa kumfurahisha Mungu na kwa kujiheshimisha sisi wenyewe. Mtu akifanya mimi sitazini kwa sababu mume wangu asije akaniona vibaya. Mume wako siku ataondoka, atakufa, wala akisafiri utafanya ule uzinzi. Mimi sitafanya wizi kwa sababu ya dini langu wasinione vibaya. Ukitoka mahali dini lako liko, utaenda kufanya ule wizi kwa sababu hauoni wale watu wa dini lako tena. Niliwahi kuona wakati mmoja tulikuwa mahali nyumbani tulikuwa kwenye kanisa, alafu kuna watu wamoja walikuwa wanavala hizi mameshe wakati wanaingia kwenye kwaya wakiimba, wanaonekana kabisa ni walokole, wanafata zile mafundisho ya kanisa wanazotushauria na kutuambia msivae vibaya, msifanye hivi. Alafu siku watawasimamisha, siku walifanya maovu wakawasimamisha kwenye kwaya, mara moja yule dada alienda akavaa mahereni, yule mama akaenda akavaa mameshe zake na kama ni maperike, kama ni maplante, akavala na masuruali, na mwingine akavala kama ni vitu vya ajabu ajabu, akasema ninaenda sasa, akajigamba ati sasa Sunday nitaenda kuwaonyesha. Walimsimamisha kwenye kwaya, nitaenda kuwaonyesha. Sikia upumbavu wa mwanadamu huyo. Hana wokovu. Wokovu wake ni kwa sababu pasta simuone. Huo wokovu hauna mizizi ndani ya Yesu Kristo. Akienda mbali na yule pasta atafanya mambo ya ajabu, mabaya, mapotovu, mpaka utamshangaa ni huyu ambaye alikuwa anatuimbia vile, wala ni huyu ndiye alikuwa anatuhubiria vile, kwa sababu alikuwa anajengea kwa misingi ambayo ni ya teketeke, ya kumfurahisha pasta, ya kuwafurahisha wengine watu. Alafu wakati wanamrudisha kwenye kwaya, wanamsamehe eti arudi kwenye kwaya, anaonekana tena mstaarabu, anaenenda kwenye ritme ile ile ya wenzao wenye kwaya. Alafu pakiwa katatizo kadogo tu akimsimamisha, anaendelesha tena vile vyake. Huyu hajaokoka, huyu ni mpagani aliyejiinfiltrate katika wana wa Mungu. Ndio maana sasa hao pakija janga lolote, huyu anakuwa wa kwanza. Neno la Mungu linasema heri yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba, samahani. Ati mvua na upepo zikija, ile nyumba haitetemeki, haianguki. Lakini ule mwenyewe alijenga juu ya mchanga, ka upepo kadogo tu anarudilia vile vile venye alikuwaga hemo. Yaani kama mafuriko kadogo tu, yani haikajazama hata tu, anafanya mambo ya hatari hatari. Anarudilia pale pale Misri. Yaani kuko watu wako kanisani lakini wako katika Misri ya dhambi. Wanaimba, wanaabudu, wanahubiri, wanatoa na maunabii. Alafu wangali kule kule wanafungiwa ndani ya Misri ya dhambi zao. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana tuhurumie wapendwa, hakika. Wangali kule kule Misri, akitazama kidogo anarudia tena Misri. Yaani akifanya yani ni kama vile shetani amemfungia kakamba kwenye mguu, anamwambia uende kuhubiri, uende kuimba, uende kufanya kazi ya Mungu, uende uombe, uende ufanye kama ni korale uimbe, uende ufanye huduma za kanisani. Lakini akitaka kuvuka fasi ambayo shetani anaona huyu ataenda kupata toba takatifu, anavuta ile kamba kwa mguu, anarudilia tena kuchungulia Misri yake. Yani anaweza kuimba, akahubiri, akawa msimamizi wa kanisa, akawa mchungaji maarufu kabisa, lakini ana kamba kwenye mguu, haruhusiwi kuvuka fasi fulani apate toba na msamaha wa kweli. Shetani akiona vile anavuta kale kakamba, anamuonesha wewe bado ungali huku Misri, usiwaze eti nimekuachilia kamba na iregeza uende na hubiri ufanye nini, kwamba sasa ulishaniponyoka. Sasa wewe unayenisikia uko katika ile, wale wanaofungwa kakamba wanaenda, shetani akiwaregezea kamba, wanahubiri, wanaimba, wanaomba, wanafanya kazi za kanisani, lakini akitaka kuvuka apate toba ya msamaha wa kweli, shetani anavuta kakamba, anaenda tena kuchungulia Misri, anarudilia kule Misri. Ao, umeokoka kweli kweli. Je, unafanya matendo mazuri ili pasta kuone?
Wokovu wako uko kwenye hatari, sababu siku pasta atakufa utafanya madega. Wewe uko na Ukristu wa kusema kwamba ninatubu ili kiongozi aniruhusu kwenda kwenye kwaya au kwenye kanisa. Wakinitenga ninarudilia matapikio, wakinirudisha kanisani naonekana mlokole. Hauendi fasi, utabakia wakati wa parapanda. Kumbe jitahidi ufanye mema wakati wote na siku zote za maisha yako, jitahidi ufanye mema ili pasta akiondoka ubaki mwaminifu, ili mume wako mke wako akiondoka ubaki Mkristo mwaminifu, ili wale uliowaona kwamba watanisema, watanionaje, watanifikiriaje, ukiwa mbali na wao utende kama Mkristo mwenye kuelekea kwenye lango la mbingu. Bila hivyo unatumikia sufuri, maana pasta hata kulipa kitu chochote. Maana huyo naye muhofia kwamba siwezi kuzini kwa sababu nisipoteze unyumba, siwezi kuzini. Hauzini kwa sababu Biblia inasema mzinzi hata uingia ufalme wa Mungu. That right. Kama unajilinda na uzinzi kwa sababu Biblia inakataa wazinzi, usizini. Uko nafanya vizuri kwa sababu ya kuliheshimu neno la Mungu na kumheshimu Mungu na kumheshimisha Mungu na kujiheshimu wewe mwenyewe na kujiheshimisha wewe peke yako. Amen. Mimi siko naiba, mimi siko na sengenya, mimi siko na fitini wengine ati kwa sababu Biblia inanikataza. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimshuhudie jirani yako uongo. Usiue, usizini, usiibe, usiwe na miungu mingine ila Mungu, kwa maana Mungu ni mwenye wivu kwa wale wanaoabudu mitishamba na vinginevyo. Unasema mimi siui, lakini uko na ua mioyo ya wale unaowatesa na kuwateta vibaya na kuwatakia mabaya. Angalia ni wangapi umeshawaua kwa kusema kwako. Angalia ni wangapi umeshawaua kwa kuwarudisha nyuma, kwa kuwakinai, kwa kuwakejeli, kwa kuwafezehesha. Unajua mtu akikufezehesha, kuna mtu anaweza kufezehesha akatuma unamaliza hata wiki nzima hautaki kuzungumza wala kuongea na mtu mwingine sababu ya fedheha. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu walikuwa wanaongea na mwenzake, eti wewe unaweza kusema nini na wewe? Kaa kimya, mimi mwanaume niongei. Akafezeheka mpaka na maongezi yalingoja kuisha, yule mama haongei. Akitaka kuuliza sasa fulani na wewe ongea, akasema mimi na mimi niko na neno la kuongea, mimi sina neno la kuongea. Unasikia ule mtu unambonyeza, unamuminimize. Why? Kwa sababu gani unamuminimize mtu mwingine? Mwache mtu naye awe afunguke kuongea yaliyo moyoni mwake. Kuna wengine wanaambia, oh, wewe usiseme, mimi ndio wa kusema. Wanachika na Bible na verse wanaibinua kwamba usimruhusu mwanamke kuzungumza. Mungu wetu atuhurumie sana. Lakini ukimuuliza mpendwa, sasa kwa sababu gani neno la Mungu linasema hapa pengine kwamba eti kwamba wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa, anafunga mdomo. Anasema unataka wewe kunizoea, unataka kupingana na mimi. Sikupingi na kuambia ukweli wa neno la Mungu, tulisome lote. Wanawake watangazao injili ni jeshi kubwa, ni taifa kubwa. Alafu ukimuuliza sasa, mbona walioenda kaburini kwa kuweza kujua kwamba Yesu amefufuka ni wanawake ndio walikuwa wa kwanza? Hauko wa Petro, wanaume wazima wako wanatetemeka, wamejificha kwenye nyumba, lakini wamama wakajitoa wakaenda kumiminia Bwana Yesu kaburi lake mafuta, marhamu ile manukato. Wakamkutana malaika yuko pale. Kwa sababu gani malaika hakusema hawa ni wanawake, tunapaswa kuonana na wenzetu wanaume wa kina Petro na wa Yohana na wa Yakobo na wengineo? Kwa nini malaika yeye akakubali kuambia wanawake? Kwa sababu gani? Mnamtafutia aliye hai katika wafu. Nendeni mkawaambie watu mitaani kwamba amefufuka, ameshawatangulia Galilaya. Kawaambieni wanafunzi wake, mitume wake kwamba amefufuka kama alivyowaahidi wakati alipokuwa hai. Wanawake hao, Mungu atuhurumie sana. Acha unyanyasaji ili umuone Mungu. Kama wewe ni mnyanyasaji, mbingu hauingii ng'o, maana hakuna mbingu ya wanyanyasaji. Amen.
Amen, amen. Biblia imetuambia vizuri kwamba roho inayotenda dhambi hii ndiyo itakufa. Ati kwamba kwa hayo sasa mwana hata uchukua uovu wa baba yake. Juzi tumesoma neno la Mungu likatuambia ya kwamba eti Mungu anawapatiliza watoto maovu ya baba yao. Amen. Matokeo ya ule uovu wa baba yao anayapatiliza nini? Kizazi cha tatu na cha nne. Hapa neno la Mungu linatuambia kwamba mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanaye. Ndio sasa ujue ukifanya uovu, sijua watoto wako watachangia na wewe moto wa jehanamu. Wakiwa watu wema hawatasibire ile nani, ile uchungu wako, hawatapokea ile laana ya kutoka kwako wewe mzazi. Amen. Ati uovu wako utakuwa juu yako wewe mwenyewe na uzuri wa mtu utakuwa juu yake yeye mwenyewe. Tuangalie kwa kumalizia, tuangalie kwa kitabu hiki hiki cha Ezekieli 18, tuangalie 17, alafu tutashuka mpaka 24. Tuangalie neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu katika kitabu cha Ezekieli 18:17 inasema hivi mpaka 24. Inasema hivi: tena ikiwa ameuzuia mkono wake asimuonee maskini wala hakupokea faida na ziada, naye amezifanya hukumu zangu na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyu kwa sababu ya uovu wa baba yake. Amen. Hakika ataishi. Amen, amen. Huyu ambaye amezitenda na kuziendea njia za Mungu vizuri, laana ya baba yake, laana ya kutoka kwenye ukoo wake wala kwenye kizazi chao haitamfuata, akitenda matendo mazuri mbele za macho ya Bwana. Uovu wa baba yake utakuwa mbali na yeye. 18 ndo tumesoma kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu kwa ukali mwingi na kunyang'anya ndugu yake mali yake kwa nguvu na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake. Tazama, atakufa katika uovu wake. Huyu mtu atakufa, yani dhambi yake tamumalizikia emo yeye mwenyewe kama serumu, kama wanavyosema wasemi, eti imemuishia emo kama serumu. Yani wewe mwenyewe itakumomonyoa hiyo dhambi ikufilisi wewe mwenyewe, wewe peke yako, huku una jealousy kwamba mnachangia ile hukumu ya dhambi yako na watoto wako. Itakuishia emo wewe peke yako, sio mpaka ikuingize jehanamu wewe mwenyewe. Kama ulifitini eti watoto watakufuata, utajikuta wewe peke yako jehanamu. Kumbe jirekebishe tu pangali muda ili usamehewe na Bwana. 19 inasema, lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asichukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda hakika ataishi. Hiyo ndiyo maana yake. Tabakia mko msema kama vile watu wanavyosema sasa kwa ulimwengu wa sasa, au kwa nani, kwa kawaida ya wanadamu wanasema alikufa baba yake au wazazi wake walikufaga na ugonjwa wa presha, basi mwanaye naye atazala watoto wa presha. Alikufa na diabeti, basi wengine watazaliwa wa kutoka katika viuno vyake watazaliwa na watakuwa wanakufa na pressure, sorry, watakuwa wanakufa na diabeti. Hiyo ni uongo wa shetani, iko nataka akudidimize kwa hiyo imani ya kishirikina ili mubaki tu mnagandamizwa nayo. Jiondoe kwenye hivyo vifungo vya kizazi vya ukoo wenu. Mwamini Bwana Yesu anaweza yote. Bwana Yesu ana uwezo wa kuvunja maagano na mikataba yote ya kipepo, ya kishetani, ya kutoka kwenye mafamilia, ya kutoka kwenye ukoo, ili ushuhudie kwamba uwezo wa Mungu nimeuona. Amen. Usishinde uko unasema Sisi tunakufaga hatuolewaki. Ye, shetani atakufuata hivyo hivyo. Sisi tunakufaga na magonjwa ya hypertension. Sisi ndio gisi tunakuaga kwetu. Wewe umekwisha kuokoka, jitenge na hayo masemi ya ulaghai, masemi ya wapagani. Kiri mema, usikiri madhaifu kwa maisha yako. Kiri mema, usikiri madhaifu kwa familia yako. Kiri ushindi kwa familia yako. Kiri wokovu halisi kwa familia yako na kwa maisha yako, na utaona mkono wa Mungu namna utakavyojitukuza na kujidhihirisha maishani mwako. Eti lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda. Unasikia, kutenda kuna maana kubwa sana, kusikia na kufanya na kutenda, ataishi. 20. Hapo sasa ndo inasema wazi kwamba roho inayotenda dhambi ndo yenyewe itakufa yenyewe. Kumbe Bwana tusaidie na Bwana tubariki kwa neno hili liwe kwenu na kwangu. Shalom, shalom.